Unatazama Firdaus TV. Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati, ndio wakati.
Na mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Kama hivi ambavyo unaona ni kiminyano hiki cha watu, kila mmoja kwa namna yake anataka walau kumgusa Sheikh Sharifu, kuweza kuongea naye, lakini kuyapata yale ambayo kwa namna moja ama nyingine leo yamefanyika. Nikwambie tu kwamba leo ni siku ya tatu ya kongamano letu ambalo eneo hili la Mtoni Mbagala hapa Mgeni Nani tuko hapa, ikiwa leo ni siku ya tatu, siku ya kongamano hili la huruma Mwenyezi Mungu kufanyika viwanja hivi vya Mbagala Mgeni Nani hapa, ambapo kwa pamoja tuko hapa na mara tu baada ya kuwa leo ikiwa ni siku maalum, operation maalum, Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri ndio kama hivi ambavyo anaondoka, lakini walau kwa uchache tuweze kuongea naye kujua nini ambacho leo siku ya tatu hii ya kongamano letu akiwa yamefanyika. Dereva, tukiwa tunafanya kidogo na interview. Sheikh, kwanza pole sana, pole sana kwa Jumapili hii nzito kutoka kule Zawiani mpaka hapa Mgeni Nani.
Naam, tabaan, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Subhana awajalieni amani na ninakutakieni amani na ninakutakieni afya zilizokuwa njema wale wote ambao mmetatazika, mmekamatwa na maradhi, mmekamatwa na shida, mna makesi, mna mambo mazito yanayoendelea. La kuli hali, Mwenyezi Mungu amewaona na Allah Subhanahu wa Subhana kwa baraka ya majina yake 99 na kwa baraka ya sifati zake na kwa baraka ya Allah, uwezo wa Allah alivyomtibu Nabii Ayubu, Allah akayatibu maradhi yenu biidhnillah.
Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, lakini kwa nini Shekhe, katika majambo haya unapenda sana kuwapa watu wenye matatizo, mathalan mafuta bure, kukanyaga mafuta bure, kukanyaga chumvi bure? Kwa nini umekuwa na utaratibu huu
Tunafanya haya, tunatafuta radhi za Allah Subhanahu wa Subhana. Sisi Waislamu tuna desturi ya Allah Subhanahu wa Subhana ametuletea mtume kwamba ndicho kiigizo chema. Allah Subhanahu wa Subhana, lengo la kumtuma mtume aje kuwa ni ukombozi na nusura kwetu sisi, lakini Allah Subhanahu wa Subhana amemtuma Muhammad sallama aje kuwa ni huswatul hasana, kiigizo kilichokuwa chema. Mtume sallama alikuwa na huruma, alikuwa ana upendo, alikuwa ana mapenzi pamoja na jamaa zake na waliokuwa Waislamu na wasiokuwa ni Waislamu, aliishi nao kwa salama na amani. Kwa na mimi huyafanya haya kwanza kutafuta radhi zake Allah Subhana wa Subhana. Sisi Wanyamwezi, watu wa Tabora, huwa tuna kitu kinaitwa upendo. Useme Sharif bwana akasema kabila lake Wanyamwezi sisi Wanyamwezi huwa tuna upendo na kupendana, na ndivyo inavyotakiwa. Mwanadamu usipokuwa na upendo na huruma utakuwa kama mnyama, lakini hata wanyama wanahurumiana. Kwa hiyo tunatoa haya kutafuta radhi za Allah Subhana wa Subhana. Uwezo upo kuambia watu wakanyage mafuta kwa pesa, lakini tunafanya haya tunatafuta radhi zake Allah Subhana wa Subhana, na nayafanya haya kuwa kama sadaka. Mimi pia naandamwa Sheikh, naandamwa. Kwa hiyo napoyafanya yale Allah Subhana Subhana, inakuwa ni asbabi ya dua zangu kuwa ni mustajaba biidhnillah Subhana Subhana.
kuelekea siku ya kesho ya ukanyagaji wa mafuta? Nini wakitarajie waumini ambao watakuja hapa, kwa sababu tunaona idadi inaongezeka kila uchao?
Watu ni wengi na uwanja ni mdogo. Nachokusudia kusema wale ambao mpo mbali, mgeni nani, watu wa Mbagala Kuu, watu popote oteva, popote mlipo nje ya Dar es Salaam, uwanja ni mmoja hapa. Kunaitwa Mbagala, kunaitwa mgeni nani, uwanja wa Tazama, ni center tu hapo. Kwa hiyo uje, watu waje, bado hamjachelewa. Kesho utawaka moto. Kesho Allah Subhana wa Subhana anakwenda kuonesha huruma yake. Allah Subhana wa Subhana anakwenda kutenda. Hiki Kiswahili, Allah anakwenda kutenda. Chukua hiyo, usikupana maneno ya kanisani.
Sio Sheikh Sharif, sio Sheikh Sharif.
Yani Allah anakwenda kutenda. Na yasema maneno haya Sharif Firdaus, mimi ni asbabi. Allah ndiye mtendaji. Allah kesho anakwenda kutenda. Allah kesho anakwenda kutenda. Na Allah akatende katika ndoa zilizokuwa na migogoro. Allah akatende katika biashara yako. Allah akatende katika familia yako. Allah akatende katika yule bosi wako. Allah akatende kule unakochukiwa. Allah akatende kule unakodharauliwa. Allah akatende pale pote ambapo unatafuta faraja, unatafuta amani, unatafuta upendo, vimeondoka. Allah akatende. Firdaus ni sababu. Allah yeye ni musabiba al-asbab. Allah anakwenda kuondosha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mimi ninasema, namwambia Rabbi, nakuomba wewe, na ukija kwangu usiniombe mimi. Mimi sina lolote.
Bila Allah mie sipo, bila Allah siwezi kufanya lolote. Allah yeye ndio shafi na Allah anaweza kuondosha mashakiri. Niwaombe wakazi wa Mgeni Nani mje ni kwa wingi, lakini pia nishukuru uongozi wa Mgeni Nani, mwenyekiti, mjumbe, mtendaji, lakini pia nimshukuru mkuu wa kituo cha Matulbali pale ametupa ushirikiano kuanzia kwenye kibali, lakini pia Mwenyezi Mungu Subhana amjalie rais wetu ambaye Daktari Mama Samia Suluhu Hassan amekuwa ni asbabi ya amani kuweza kupatikana. Lakini pia nitakuwa ni mchoyo wa fadhila na shukurani nisipo pia mshukuru baba yangu mlezi, shekhe wangu, mwalimu wangu, baba yangu, mimi niseme tu baba yangu, nadhani ndio itamata zaidi, Dr. Sheikh Daktari Sheikh Alhad Musa Salum ambaye An-Naqshbandi, ambaye ni mwenyekiti wa jumuiya ya kamati ya amani na maridhiano JMAT, ambaye amekuwa ni kipaumbele katika makongamano yangu yote, ambaye amekuwa ni mstari wa mbele.
An-Naqshbandi
Hata leo aliwatuma wawakilishi wake, katibu wake hapa nilikuwa naye alhamdulillah, lakini pia masheke wote wa kata tulikuwa naye hapa, sheke wa kata ya Mbagala Kuu, Sheke Ali Kizegero, na tulikuwepo na masheke mbalimbali wengi sana na wadhini mbalimbali waliopata fursa ya kusema, wamepata fursa kusema, ambao hawajapata fursa ya kusema watasema. Allah azidi kumhifadhi. Na kamati ya jumuiya ya amani na maridhiano inafanya makubwa. Ujumbe mzito walionifikishia, na kisha pia tutatoa fursa waweze kuielezea. Waislamu na Wakristo sisi letu ni moja, baba yetu ni mmoja. Mungu anaiua Mkristo ndiye anaua Muislamu. Magombana asije mtu akatufarakanisha, asije mtu akatufitinisha. Mimi akija Mkristo namuombea hapa, akitaka kusilimishwa ni hiari yake. Kwa Mwenyezi Mungu ajalie viongozi wetu hawa, na Allah tujalie mwisho mwema, awahurumia, wasame mashike zetu ambao wametuachia kazi hizi inshallah.
Nikushukuru sana.
Wa ila lika.
Hii ni kauli ya Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri akiwa na maliza, na hivi ambavyo nakwambia hapa ndio wakati ambapo Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri anaondoka eneo hili la Mbagala Mgeni Nani hapa, ambapo kongamano hili la huruma ya Mwenyezi Mungu, kongamano la Komboa Familia linafanyika katika viwanja hivi, ikiwa leo ni siku ya tatu toka kuanza kwa kongamano lenyewe. Nikwambie tu wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, lakini crew nzima Firdaus TV tukiwa tuko hapa matangazo mubashara toka muda ambao tumeanza kongamano letu la saa 10 ambalo limeanza rasmi na kufika muda huu wa Isha. Sasa muda huu wa saa 2 jambo hili ndio linakwenda ukingoni. Kwenye kamera yuko director Vasha Kono la jini huyu akiwa ameongoza vizuri kabisa kutokea eneo hili la Mbagala Mgeni Nani. Mimi ni Alhabib Mungia, nikutakie tu uangalizi ulio mwema, nikwambie tu masalam. Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati, ndio wakati.